Back tumerudi mtu wangu, piga makofi mengi. Oi.
Yeah!
Makofi ya kutosha, makofi ya dhahabu, makofi mengi sana.
Hello.
Mr.
Mr.
Lai.
Right.
Hello.
Mr.
Mr.
Lai.
Right.
Kama ndo kwanza unaungana nasi hivi sasa mtazamaji, haujachelewa. Ndo kwanza Mr. Right number 1 ameondoka, na nikujuze tu ukiangalia kule nyuma wako warembo 12, which means ameondoka kama alivyokuja. Yes, mengi ni mazuri na Alia, hebu zungumza na watu wako kwanza.
Yes, well, cha kuzungumza ni kukumbusha tu kwamba unatazama sasa hivi Mr. Right. Huu ni msimu wa 6 kupitia channel yako pendwa ya ST Bongo, channel namba 161 kwa antena na namba 401 kwa dish kupitia kingamuzi cha Star Times pekee.
Dish.
Lakini pia endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii on Instagram at Mr. Right Show or at ST Bongo. Pia kama una comments unaweza ukadrop maoni yako, requests zako, lakini pia kupitia YouTube channel yetu tupo active, just drop your comment after tunakuwa tunaenda sawa. Yeah?
Yep.
Of course.
So doctor anasubiri Mr. Right number 2 ili aweze kumpasha kama ambavyo amempasha yule wa kwanza.
Aha.
Sasa mimi nataka niwaambie msione so.
Hatari.
Alia, kumbuka msione so.
Yeah.
Yes, kama unaona jamaa anazingua usimwambie mbona habari ya kumteta tena ushering ushering. Singemwambia pale pale bro, mbona unachemka?
Ushering.
Hey.
Tumemcheka pale.
Tulimstiri bwana. Binadamu tumuombe kustiriana.
Ah, tuambie msione so.
Sawa ndio, lakini kwa hili ni kwa
Ah.
Eh.
shamuona kabisa. Kwa sababu huyu jamaa ni jujale, juja.
Eh.
Msikia bana juja?
Jujale kwa kweli.
Eh.
Maana ya juja ni muongo, jujale.
Mjuaji hatari.
Mjuaji hatari.
Google.
Alia, doctor, mimi naomba nikae hapa. Mr. Right nitageuka kwenye kumuona. Nyinyi rudini mumlete Mr. Right number 2.
Okay.
Yeah.
Ah.
Haki ya Mungu.
Tujiandae. Maana leo kiboko.
Nayaona mapema.
Twende Mr.
Okay.
Makofi.
Right number 2.
Mr. Right number 2.
Hey.
Aha.
Makofi.
Makofi.
Twende. Makofi, twende. Hey.
Aha.
Hey. Hey. Mpe tano.
Mbona bro umekuwa umeingia umepooza kama tia mgonjwa?
Mr. Right, twende hapo. Step.
Changamka kidogo basi.
Twende.
Wewe ndio Mr.
Hey.
Light hapa.
Twende. Cheza, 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 cheza.
Namna hiyo.
Hey.
Haya, geuka.
Hey. Ai.
Geuka ndugu yangu. Tayari mtu kaingia, geuka.
Bro, hii swali ni ya kwako?
Garabi sio vizuri.
Eh?
Ya kwangu.
Ya kwako?
Ya kwangu.
Mbona kama ikutoshi hivi?
Garabi, hiyo ni fashion.
Hiyo ni ya mtumba Garabi.
Kabla hujaongea
Ya kwangu.
Ya kwako?
chochote, hiyo ni fashion.
Okay.
Hiyo ni
Gala hiyo ni ya mtumba.
Naona kama inambana sana.
fashion. Hiyo ni fashion.
Kuna uwezekano mnavyokuwa mnataka ajiachie kwenye kucheza, suruali imembana kwa anajikuta yuko.
Hapana, sume.
Hiyo ni ya mtumba Gala.
Umeona hajavaa mkanda hapo? Kwa hiyo hawezi kuvaa kubwa, lazima avae
Okay. Mambo vipi bro?
I said
inayomtosha.
Kama kawaida, katika vitu ambavyo warembo wanavipenda ni dimples.
fresh kabisa. Kama kawa.
Kwa hiyo tayari una qualification moja bro.
Nimuone.
Ana dimples bro.
Ona nikuone.
Labda zai.
Mwenye sheria.
Let me see. Okay.
Sema dimple lenyewe la upande mmoja. Ila
Kwani sasa hivi wanatengeneza hivi Garabi? Sasa hivi hizi unatengeneza.
Kwa hiyo nataka kusema amechomoka mstari, hajamalizia.
Hamna, unaweza kupiga makofi tu kila siku asubuhi ukamkodi mtu akakutandika makofi. Inatengenezeka.
Karibu sana bro, Mr. Right number 2. Tunafuraha kuwa nawe kwa sasa. Njoo simame hapa kwenye red carpet hapa.
Asante sana.
Wageukie warembo. Yes, suruali yako ina maandishi hapa. Unajua imeandikwaje?
Limited.
Unajua?
Kwa haraka haraka nimesahau.
Fresh. Asante.
Jamani.
Kweli mtu sio nyama.
Nyie makubwa haya.
Dada mkavu huyu kama pelege.
Mwoneni. Mwoneni. Na sasa nakwambia ole wako. Na kujua dada mwenye mpunga.
Sema nini? Hawa wanafahamiana. Unajua hata pia wana chemistry fulani.
Kweli?
Bro, unamfahamu ule?
Yes, namfahamu.
Umeona balaa hiyo? Ah.
Yes.
I knew it.
Basi. Sasa inauma mbaya zaidi kama ambayo anaenda kutajwa sio wewe.
Ngoja kwanza, unamfahamu vipi?
Kuna uwezekano alikuwa shemeji yake. Hebu tuambie unamfahamiana vipi?
Mahusiano yenu.
Alishakuwa ex wangu.
Hey!
Mlango si uoni?
Chonde chonde.
Hala hala dia ex.
Ona.
Maeksi ambao wanachekeana, wanakumbatiana, wanasalimiana na salamu ipo, wanakumbuka pa Pa pa.
Hey. Jamani, umeona alivyo wewe?
Ukunguru mwingi.
Haya.
Okay.
Kuna mambo Garabi, tusichelewe, kuna mambo hapa.
Twende.
Sawa, ngoja tuone.
Ngoja tutajua.
Bro, naomba ninongoneze Golden Girl. Unasikia kwenye mic eh?
Nimecheka, nimesikia.
Unasikia nini?
Mimi nimesikia, lakini pia jicho nimeliona lilipokwenda.
Ngoja kwanza.
Basi fresh. I don't know. Hebu soma hapo hapo tuone wageukie warembo, wageukie warembo. Hizi ni ngapi jamani?
3, 2, 1.
3, 2, 1.
Ex kaondoka.
Ha?
Ex kaondoka, ex mnafu.
Kumbe ile ilikuwa tu kama mapokezi.
Huyo unamjua huyo? Mnafiki hatari.
Bro, umepata taa moja ya Evelyn. Evelyn ambaye na yeye haeleweki eleweki. Ni kama haya, sogea pale. Sogea pale. Mpigeni makofi Mr. Right number 2. Kile ambacho kinatokea kwenye stage ya Mr. Right, mapicha picha, ex amekuja, amekutana na ex wake. Tris, umejisikia furaha kiasi gani kumuona ex wako?
Nimesikia furaha sana. Na yeye ajipatie chaguo lake.
Amkuachana kwa ubaya
Yes, tuliachana in peace, yani
eh?
Mnaongea, mnawasiliana nini?
kuendelea. Yeah, tunawasiliana.
Ni kitu gani kizuri unakikumbuka kutoka kwa ex wako?
Muda wote.
Alikuwa mtu wa kujali sana.
Sasa kimekuondoa nini kama ulikuwa unamjaliwa vitu vyote? Unataka mtu akutie mangumi upate kiziwi?
Alishindwa kuwekeza.
Eh. Kwa nini?
Kuwekeza.
Alime kama wewe.
Hela.
Wewe hela si unayo?
Wewe umesema hela unayo wewe, unaweza kukaa na mwanamke, mwanaume wote.
Ndio. Tulikutana yani before nilikuwa ndo naanza.
Eti nani ex?
Na.
Anayo hela huyo?
Sio sana, kiasi tu.
Ya kubadilisha mboga, au sivyo?
Ya kabisa.
Anajitapa hapa na watambia hizo zote nina hela mie, nalima mpunga na mchele.
Ona katuambia kwa mwezi anatengeneza milioni 10. Ni kweli?
Ila hiyo si ni sasa hivi.
Hiyo ni sasa hivi labda, lakini kwa kipindi hicho alikuwa hapana.
Kwa unavyomuona.
Alikuwa majalalani tu.
Kwa kipindi hicho ilikuwa hapana.
Majalala.
Na wewe anasema kwamba ulishindwa kuwekeza, kwamba ulikuwa au mtunzi.
Labda akashindwa kunyoosha vizuri maelezo.
Tunyoshe.
Ni kwamba yeye alikuwa ndo anataka aingie kwenye kilimo, mimi nilikuwa mfanyabiashara na duka langu. Kwa hiyo yeye ndo anaanza kwenye kilimo. Kwa hiyo mimi ninachokitafuta mimi anataka nimpe yeye akawekeze kwenye kilimo.
Kwenye kilimo
Kwa hiyo nikaa najikuta kwamba mimi cha kwangu chochote ambacho nakipata nawekeza kwake.
kwake.
Alafu kule kwenye kilimo tunaambulia za uso. Yaani bado ile faida haipatikani, haionekani, ndio kwanza
Hauoni kinachoendelea.
Mpunga ndege wanakula, mpunga ndege wanakula.
mkulima. Mimi nikaona sasa hapa hatufiki popote.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ukamwacha.
Ile peace kabisa kwamba tulizungumza bwana, kama unaona vipi unaweza kumtafuta ambaye anaweza akaekeza. Lakini mimi naona kila tukiwekeza tunaambulia za uso. Kwa hiyo mimi naona tuachane ile peace tu.
Okay.
Se.
Sawa. Mwisho siku wamekutana ex, mtu na ex wake wapo kwenye stage ya Mr. Right wanahangaika hapa kutafuta mahusiano mapya nyie maisha.
Kumbuka we kuweza.
Eh?
Wewe unaweza kuchekeana hivyo next wako.
Ah, subutu. Unanijua mimi kabisa.
Nakujua.
Ah.
Hii ni profile ya kwanza Mr. Right, si ndio? Yeye na Tris wanafahamiana, warembo wengine hawamfahamu Mr. Right, ikiwepo sisi ambao tunamtazama hivi sasa. Naomba tukujue bro, ikiwa ni profile yako ya kwanza kwenye stage ya Mr. Right.
Karibu sasa ujitambulishe majina yako.
Ya, mimi naitwa Lamek.
Lamek hivyo hivyo limesha hapo, Lamek hivyo hivyo. Una baba, babako labda papai au embe au nini?
Okay. Naitwa Lamek William.
Una umri gani?
Na miaka 40.
Awe.
Nini sasa kumbuka?
Garabi umri sawa.
Unashughulika na nini sasa hivi?
Mimi ni nashughulika na taxi mtandaoni.
Eh?
Ah. Yaani wewe dereva, mtu anakurequest unamfuata una kwa
Taxi.
Ndio.
sasa hivi.
Ndio kwa sasa hivi.
Maana nimekusikia story yako ulikuwa unauza duka.
Ndio.
Nimependa hiyo taxi mtandaoni, hajataja brand.
Hajaitaja ile jina. Ni safi sana.
Anajua.
Yuko vizuri, yuko vizuri, yuko vizuri.
Uko vizuri kweli, wenye chukua hekima za miaka 40.
Kwani miaka 40 imefanyaje? Akupige konzi au? Kwa mimi ningekutandika bonge la konzi.
Angalia. Kwa hiyo ukiachana na hiyo kazi ambayo unafanya ya taxi wa mitandaoni, kuna chochote pembeni ambacho unafanya labda biashara?
Kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi bado na deli na hicho hicho.
Na hicho tu. Kwa hivyo wewe ukiamka asubuhi kazi ni hiyo, ukilala usiku kazi ni hiyo.
Yeah. Yeah, najipa tu muda wangu kwamba naanza saa ngapi na maliza saa ngapi.
Oh.
Lameck, wewe ni kabila gani?
Eh?
Mzaliwa wapi wewe?
Mimi ni mzaliwa wa Dodoma.
Ah, Mgogo.
Leo.
Solo wenyu. Solo wenyu.
Ale ale.
Mianyenye.
Isa.
Sawa. Iko vizuri. Lameck, una watoto wangapi sasa hivi?
Mpaka sasa hivi na watoto wawili.
Watoto wawili eh?
Yeah, ndio.
Wote mama mmoja?
Mama tofauti.
Mama tofauti.
Yes.
Mwendo wa kutafuta tu. Nakaa na mtu mmoja unafaa naye kama ukuta wa jikoni.
Ah. Okay, sawa.
Una swali lolote Elia kwenda kwa Mr. Right? Evelyn, una swali kwenda kwa Mr. Right ili usizime taa? Ujikijue kizuri.
Hadi hapo kashajua sababu ya kuzima taa.
Haya, twende Evelyn.
Una kitu ambacho unataka kukifahamu zaidi kutoka kwa Lameck?
Hapana.
Uko vizuri eh? Kutuhesabu basi.
3, 2,
3, 2, 1.
Moja.
1.
Kaondoka.
Nilijua lazima ataondoka. Na kabla hamjamuuliza
Nipigie kunguru yule, nipigie kunguru. Nipigie kunguru.
Fukuza kunguru.
ngoja nikwambie, kabla hamjamuuliza utasikia mimi sipendagi wanaume ambao wana watoto.
Mtoto bwana mwenyewe Evelyn naye ni mama wa mtoto mmoja, sivyo?
Haya.
Mimi mwenyewe ni naye.
Haya, kwa nini umeondoka?
Miaka mingi sana. Si nitakuwa yani analingana na babangu.
Haya sasa.
Unakaa naye, hebu subiri, unakaa?
Miaka mingi.
Haya sasa, umeona?
Analingana na babangu.
Analingana babako. Babako ana miaka 40.
42.
42. Hey. Mtoto wa Garabi.
Kwani ubaya uko wapi?
Garabi mwanao.
Haya, ubaya uko wapi? Uona miaka mingapi?
Mimi na miaka 24.
Miaka 24. Na huyo ana miaka 40. Shida iko wapi Evelyn?
Kwani parefu hapo Dalia.
Miaka 16, unajua yani amekuzidi vingi. Yani hapo mnashauriana pakubwa.
Hivi kumbe miaka 40 ni mingi eh?
Mnalea watoto vizuri.
40 ni mimi.
Miaka 40 ni mingi eh?
Sasa paka upate mtoto, ngoja nikufanyie haraka haraka hesabu. Ukipata mtoto paka anaacha anaenda nursery miaka mingapi? Mitatu. Unakuwa 40 na ngapi? 43. Kutoka hapo akianza standard 1 mpaka anamaliza la 7 miaka mingapi? 7. Jumlisha 43.
50.
50. Akienda sekondari miaka mingapi?
6.
Inakuwa ngapi?
56.
Akienda chuo miaka mingapi?
4.
Inakuwa ngapi?
60.
Bado yupo.
Yupo jamani.
Sasa kwa nini asiwepo?
Yupo.
Kwa nini asiwepo?
Maisha sasa hivi mifuta, mi mayonnaise, umesikia vizuri? Mi chips tunakula hii Garabi.
Lakini ngoja nikwambieni kitu kabla hatujaenda katika profile ya pili. Sijui labda tupo tofauti, lakini mimi naonaga kupata mwenzako katika mahusiano au katika ndoa ambaye mmepishana umri kwa kiasi kikubwa huwaga ina benefits zake. Sijui umeelewa?
Yeah.
Yaani kwa mfano kama huyu nafikiri kashamaliza mambo mengi.
Ana experience ya maisha.
Yaani hana kipya.
Yeah.
Hana kipya au nacho?
Hapana.
Hana
Hali ya
Hakuna kitu kipya mjini.
kipya.
usijidanganye. Uje kusikia ile mtu anaitwa mtu mzima ovyo? Na kuuliza, hujasikia mtu anaitwa mtu mzima ovyo?
Sasa mtu mzima ovyo haimaanishi kwamba kuna kipya. Ni yeye tu ameamua kuwa wa ovyo.
Umri ni namba Garabi.
Ndio.
Kinachotakika ni hekima, na hekima haiangalii umri.
Yes, alichokizungumza
Hekima inamwangalia mtu aina yoyote yule ambaye mwenye hekima.
No.
Alia ni kwamba mtu ambaye amekwenda age ni kwamba hakuna kipya. Yaani kitu hichi sio kipya mjini.
Yes.
Labda kwa yule ambaye amekuja. Kwa hiyo kuwa mtu mzima ovyo ni hulka ya mtu. Sawa ambayo sasa hauwezi kubadilisha.
Kavuka stage.
Sawa. Ni maana hata nani Maltida alisema pale kwa Mr. Right wa kwanza, anasema huyu ni mtu, anaona ni mtu mzima anaweza akaenda naye vizuri. Sasa mimi nashangaa kwa sababu mimi pia naingia miaka 40 kesho kutwa hapo.
Garabi, acha bwana kutuzeveza, sema tayari. Kwani kujulisha nywe Ndio.
Okay, sawa. Sawa. Tufanye mimi na miaka 40 tayari. Sawa. Kwa hiyo mimi siwezi kudate binti wa miaka 20 na.
Unaweza? Kwani usiweze?
Eh?
Evelyn, wewe unaweza?
Siwezi Evelyn. Kwa hiyo Evelyn wewe huwezi kudate na mimi. Kwa mfano ningekuwa niko single, huwezi kudate na mimi.
Ndio wewe unakuja au?
Eh?
Ndo yeye, nani mwingine?
Hii sasa ndio wewe unakuja.
Au inategemea Evelyn.
Hebu nibonyeze kunguru hapo. Bonyeze kunguru.
Inategemea. Niambie kweli.
Eti ndio wewe unakuja au?
Inategemea atakujaje kujaje.
Ila kwa huyu Mr. Right au kwa sababu labda ndio hivyo
Wewe huyo, si nimekuambia
Huyu analingana na baba yangu bana.
taxi mtandaoni.
eti huyo analingana na babangu. Garabika kwambia na miaka 40 angekuwa iko single
40. Ndio kasema amefikisha yeye, mfano ana miaka 40.
Yaani na kama miezi mitatu tu hapo notification.
Siwezi kudate naye. Siwezi kudate naye.
Unasema tu.
Kweli?
Siwezi.
Unajua wanakujaga wengine hapa wanasema ni watoto.
Hawaeleweki warembo. Akiwa na miaka chini ya 25 au huyo mtoto. Akiwa na miaka 30 nao anasema mtu mzima.
Mtu mzima eti.
Tuelewe vipi? Anyway, fine. Twende tuangalie profile ya pili ya Mr. Right baada ya kuona profile ya kwanza, na kuna mengi hapa yamejitokeza ambayo tumeweza kuyachagiza, na wewe pia unaweza kudondosha comment yako tujue, je, ni nani yupo sahihi? Evelyn yuko sahihi kweli? Miaka 40 ukiwa na miaka 20 na hauwezi kudate naye eh? Hem, tuandikie comment yako. Lakini hii ni profile ya pili ya Mr. Right ya mahusiano. Bro, tujuze kwa nini upo kwenye stage ya Mr. Right sasa hivi?
Ya, mimi naamini hii ni sehemu sahihi inaweza nikapata mwenzangu.
Ilikuwaje hapo nyuma kabla kuja hapa kwenye mahusiano yako ya mwisho?
Kwenye mahusiano yangu ya mwisho hatukuwa vizuri na yale mahusiano pia yaliisha tu yani,
Tunajua, na ndio maana uko hapa. Mahusiano yaliisha, uko single, ndio maana uko hapa.
yeah.
Kitu gani kilitokea baina ya wewe na mtalaka wako?
Na mwezio.
Baina mimi na mwenzangu. Sasa sijajua hapo nielezee mahusiano.
Aliyemsaidia hii kazi.
Sikiza nikwambie Mr.
Yes.
Right, sawa?
Ndio.
Sisi tunataka kufahamu kabla wewe kuwa single ulikuwa na mtu?
Yeah. Ndio.
Haya, kwanza mlidate kwa muda gani?
Kama mwaka.
Mwaka eh? Haya, kilitokea nini mkaachana?
Hakuwa mwaminifu.
Hakuwa mwaminifu, alikucheat.
Alinichiti.
Ulimfumania?
Asikumfumania, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naona kabisa hivi haviko sawa, na
Ulisikia story. Haviko sawa.
Tofauti na mwanzo.
unapokuwa unazungumza naye kumuuliza, hata majibu yake hayajitoshelezi. Kwa hiyo unaona kabisa yani kuna sehemu anajieleza hapo anakwama.
Sasa ulijihakikishia vipi kwamba sio mwaminifu?
Nilichunguza sana, nilikuwa namfuatilia sana kwa ukaribu.
Simu ulishika.
Simu yake kiukweli nilikuwa sishiki kwa sababu nilikuwa naona kama ndo nitaumia zaidi.
Sasa ulifuatiliaje?
Mimi ni mtaalamu sana wa kumfuatilia mtoto wa kike kama nikiamua.
Uko tayari kutenga muda wako.
Yaani niko radhi kupoteza muda wangu.
Hasa mtu kama Ali unabishani, kama mtu anaweza kumfuata abiria sehemu alipo. Unaona vizuri? Na bila kumwambia akafuata tu ile ramani pa kijito nyama ngumu.
Anaona kama intelijensia.
Unaona vizuri? Na anakosei geti. Ikifika sehemu namwambia stop, hapa ndo penyewe. Atashindwa kufuatilia mwanamke.
Ni kweli kabisa, kumbuka. Kwa hivyo Tracy mliachana lini? Mwaka gani?
Ni muda sasa kama miaka mitano hivi imepita.
5.
Dada ana nuksi, unabidi aoshe na mosha nuksi. Miaka 5.
Haki ya Mungu. Na alikuwaje? Ilikuwaje mpaka mkaachana wewe na Tracy? Ndio hivyo ulisema kwamba mpunga mafi flus.
Nilishaisema Alikuwa anataka niwe nawekeza kwake tu afu mimi nabaki ile.
Lakini kuna mazuri unayokumbuka kutoka kwa Trace.
Okay.
Mazuri unayokumbuka kutoka kwa Trace.
Ni kiukweli binadamu hawezi kukosa mazuri hata kama mlishaachana, lakini ni mtu mmoja mwenye huruma sana, anajua kukea ya kweli kabisa.
Acha bwana wewe.
Kwa hiyo ana mazuri yake kiukweli.
Okay. Hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna mazoea.
Na mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani wewe na Tracy? Mlidumu kwa kiasi gani?
Ili kama mwaka na miezi kama miwili hivi.
Mlidumu kwa muda gani?
Kidogo ulikuwa ushapita kwenye short course.
Okay.
Ilikuwa inaenda hiyo kwenye nini?
Kwa kipindi hicho ulikuwa una miaka 35 wakati uko na Tracy.
Ya kabisa. Ya ndio.
Upo?
Unajua kutoa haya magazi juto, mama bano juu jumlisha
Profile ya pili ya Mr. Right imekwenda hewani. Ndio amemchunguza aliyekuwa mwenza wake, wameachana na kutumia intelijensia yake, kazi yake.
Yes.
Basi kumbuka, anasema hiyo haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi ngumu, si ndio? Yes, agundua. Okay. 3 2.
moja.
Moja.
Evelyn ameondoka. Yeah.
Yaani kifupi hamna taa. Garabi, usiseme nani wala hamna taa.
Okay. So Golden Girl ni Zai. Golden Girl ni Zai. Ndiye ambaye amechaguliwa na Lameck. Kwa sababu zipi?
Niliona mimi, si nilikwambia?
Zai, naomba uje na catwalk fulani hivi kwa Mr. Right. DJ mlete, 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 mlete.
Sogeni hapo katikati.
Sogea hapo.
Zai.
Hapo hapo.
Zai.
Lamek, sema na Zai. Usione.
So
So
weka maiki tusikie kaka, mbona unaenda kapela? Mr. Light.
Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Zai, mambo
Poa.
mzima?
Mzima.
Ya, kiukweli nimeingia humo ndani nimewaona wengi sana, lakini kwako jicho langu ndio lilipokwamia hapa.
pamoja na
Kwa hiyo kiukweli mimi mwenzio kwako nimekwama. So yawezekana labda ulikuwa na vigezo fulani, labda yawezekana kimepungua hata kimoja, lakini kama hutojali tutavirekebisha, hamna shida. Nimekupenda.
Asante kwa kunipenda. Na ulivyoingia ulinivutia. Kuanzia jinsi ulivyo uko smart, unavyoongea pia. Lakini siwezi kuwa na wewe kwa sababu moja tu.
na watoto.
Nina wivu sana. The way ulivyo,
Alipofanya nini Zai? Mbona unajitafuna?
Eleza.
yani jinsi alivyochangamkiana na ex wake, kwa upande wangu nilishindwa kuwasha taa. Alafu nikafikiria kitu kingine kwamba ana wanawake wawili tofauti, wana watoto. Kama akaweza kuchangamkiana na yule, vipi kuhusu wale wanawake zake wengine aliokuwa nao?
Ah, sasa hapo unakuwa una overthink dadangu.
Zai hapo punguza malingo. Angalia pia na umri.
Sasa wewe ulikuwa unataka wafike hapo washikane ngumi.
Sikia Zai. Ndio maana mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kipindi hicho ambacho napata hao watoto, kipindi hicho ambacho na mahusiano na Tris pale, nimeshabadilika mpaka sasa hivi nilipo ni mtu mwingine. Kwa kuna vingi nimechange. Kwa mpaka mimi kuchagua wewe, naamini kabisa tutafika safari yetu.
Sasa Zai angekuwa anamuogopa huyo Tracy, angekuchagua wewe. Na Tracy yupo hapo.
Tena bonge la confidence unajua eh?
Angemchagua ex wake huyo huyo, au hata angerudi, angeondoka huko alikokujia, lakini
Lakini amekuchagua.
Hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna
kakuchagua wewe.
Nina roho ndogo, sitoweza.
mazoea.
Haya na rondo.
Mimi nitakuongezea, nitakupandikizia nyingine kubwa.
Mazoea.
Unasemaje?
Hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka mazoea.
Kwa sababu mimi utapokuwa naye, mimi ningeomba kipande cha kila maudhi, mimi ndo niwe kama kaka yako. Mimi najua kupata pesa, najua na intelligence yake ya kuchunguza, na sisi tungemchunguza pia, tungemfurahisha nafsi.
Mazoea. Hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka
Ulimwangalia vizuri alivyokuwa akimwangalia ex wake, alikuwa anatabasamu vizuri tu.
Sikumwangalia.
mazoea.
Sasa
Jamani, sasa mtu afanyaje wanyaliane?
Sasa anune mtu ananunaje?
Hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna
Alafu ngoja nikwambie kitu nilichogundua kuhusu Mr. Right. Mr. Right yeye anapenda kucheka.
Sana.
Yaani yeye sio
Na kwa umri wa miaka 40 akinuna mashavu yanashuka kama vile shoka la bucha. Kwa bora anavyoendelea kucheka.
hata kama mapenzi yamekwisha,
Aria.
Zai, mimi kumchangamkia Tracy sio tatizo kwa sababu hatuna ugomvi.
kumbuka kuna mazoea.
Ni mahusiano yalishapita.
Mario, Mario subiri. Mario subiri. Mario subiri kwanza.
Kumbuka.
Ehe.
Hello
Mr. Light. Ehe, unasema?
Namwambiaje Zai? Kumchangamkia Tracy sio tatizo kwa sababu ni mahusiano ambayo yalishapita. Kwa hiyo hatuna ugomvi wowote. Kwa hiyo kaniona hajaniona muda mrefu, ndo kama hivyo kanichangamkia, nimemchangamkia. Hiyo sio shida ya kufanya yeye anikataa.
Zai, chukua mic mjibu Mr. Right. Ndio ama hapana? Usione?
So
hapana.
Asante sana Lamek, thank you very much. That was your time. Na kuna nafasi tena nyingine ya Mr. Right kuja hapa.
tunadharaulika sisi miaka 40.
Nikutakie kila la heri, pengine nikuimbie tu abiria wa kwanza wa kike wa kesho mzingatie.
Sisi.
Sawa eh? Abiria wa kwanza wa kike wa kesho mzingatie.
Maneno kutoka kwa mtumishi.
Sawa sawa.
Sawa eh?
Da.
Yes, lakini angalia location ambayo anakuwa anaelekea na yenyewe ndio sehemu ya consider. Sawa. Pigeni makofi Mr.
Karibu sana.
Right, pigeni makofi Lamek. Thank you very much. Njoo, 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 njoo. Lamek njoo. Mwage Tris. Mwage Tris. Ah.
Huyo sasa
Hey. Eh. Ah ah.
Hai.
anajishaua, wewe umemharibia mwenzio, afu alifanya maksudi.
Sana.
Yaani ngoja nikueleze kitu kimoja, kunaga maex ambao wanaelewana.
Ila yeye hapa kajitia, ha, ngoja nimkomoe.
Mimi wimbo wangu mlikuwa mnauchukulia poa.
Kaenda kumkumbatia wa kwanza kabisa kaka wa watu.
Wimbo wangu mlikuwa mnauchukulia poa.
Sungetulia.
Mimi nimeimba hapa.
Umeenda kumharibia mwenzio
Umeimba nini?
Hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna mazoea.
Lakini mimi kwa taswira zangu huyu mwanaume hakuwa mbaya Mr.
Mazoea.
Right. Alikuwa mzuri sana.
kabisa.
Na nahisi huyu dada ninapomjua mimi labda alishapitisha nini?
Amenyoka.
Fitna. Fitna.
Sio wewe umemwona yule kwa nini kamkatalia Mr. Right? Kamkatalia kwa sababu huyu alivyomkimbilia mwenzie.
Sasa ushachana naye unamharibia mwenzio nini riziki zake?
Eti hapa hujamuona hapa kamba njoo mwage.
Watu wengine nao Ukiachwa achika, ukibwagwa bwagika.
Bwagika.
Wewe Tracy. Afu hajawasha taa alivyofisadi.
Kuna uwezekano wakapasha kiporo hao eh?
Eh?
Umeniwahi ndio neno nilikuwa nakuja kulita galabi mwana.
Inawezekana
Nafasi ya kupasha kiporo ni kubwa sana.
Alafu hiyo simu hii
Moja tu
kwenye mahusiano miaka 5 sio mingi ujue.
ya maelekezo
Angalia nikwambie. Lakini ile suruali ya Mr. Right.
Ile suruali haimtoshi. Alafu ile sio ya kwake.
Huenda ya muda.
Mimi ngoja, mimi niko namuonea huruma tu hapa kumwambia, lakini yule
Hali ya ile ya muda.
Ukute Trisa anaifahamu ile suruali enzi hizo.
hapa hivi kifungo kime, unajua suruali ikiwa kubwa yani zipo haifungi hadi yenyewe.
Haifungi. Nimekwambiaje ile ya muda sio ya leo.
Sasa hapa angepewa heka heka yule ingetatuka ingekwaje?
Tuyaache hayo, ila naona kuna mengi.
Hata kama mapenzi yamekwisha, kumbuka kuna mazoea.
Haya, Garabi.
Tunakwenda break mtu wangu, tutarudi kwa ajili ya kuona Mr. Right number 3, lakini jua kabisa kwamba mazoea yapo.
Wow.
ST Bongo, nyumbani kwanza.